Mpaka kipindi kile anafanya Diamonds Are Forever. I was actually really pushing it.
Yes.
So tukaja tukakwaruzana sana to big time. Unajua mimi ukinizingua mwenyewe nakuzingua. Kwa hiyo tukazinguana.
Nakumbuka maana sisi machawa tulikuwa tunapambana na wewe kwa kila engo ukimsema vibaya.
Kipindi hicho kwani wewe ulikuwa chawa? Wewe chawa si umeanza juzi ukoma.
Yeah. Mimi ni chawa, huu ni mwaka wa 11.
Wewe bwana.
Kwa hiyo utulie.
Baba Levo anaendana na matoleo bwana.
Tawahadisieni.
Naye atahadithia.
Tumeanza tangu Lekadutigite kuwa chawa Diamond Platnumz.
Sasa ngoja niendelee with the story. So tukawa tumekwaruzana sana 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 to the point that yeye alienda kufile case mahakamani, yes.
Yeah, nakumbuka.
Okay.
And I was like, ah, it's okay, I have lawyers as well. So nikamtuma lawyer wangu naye akaenda, tuna case like muda mrefu sana. So that day sasa ambao ndo naitwa hapa kwamba kuna contract and all that. And I was like, okay, tumalize kuongea kwa sababu natakiwa mahakamani leo. Nilikuwa sijai kwenda mahakamani and they said, you're supposed to be there kwa sababu hujai kwenda, hakimu anataka kuona and all that. So it was like a surprise kumbe. Asa tumemaliza kuongea, mimi naenda zangu wapi? Naenda zangu njiani sana naelekea mahakamani.
Mahakamani, yeah.
Ehe. Sijafika hata mbali, my lawyer called me. Anaitwa Alex Mushumbusi, and it was like, Diva, Diamond amefuta ile kesi. I was
Oh yeah.
Yeah.
like, oh my God, for real? Imagine me going at sijui mahakamani and all that, you know, those things, eh? And I was so happy to the point that nilikuwa ninalia machozi. And I was like, come, ujue mahakamani lawyer unamlipa zile pressure, and I'm not a person who can really keep up with the pressure.
Yeah.
Kwa namna ulivyokuwa unaiona ile kesi, ulikuwa unakwenda na maji au la?
Subiri, mbona una haraka?
Yeah.
Au sitadise sina.
Ni kiherehere.
Tuko hapa kwa ajili ya kukuhoji, unajihoji mwenyewe.
Mbona mna mpango? Sino naelezea lipo alafu
Bado
Tuambie kama ulikuwa unaenda jela au la, na ulitakiwa kulipa shilingi ngapi?
nilikuwa siendi jela wala ilikuwa ni counterclaim, nili counterclaim, ilikuwa ni kesi juu ya kesi. So mimi nilikuwa na kesi yangu na madai yangu na yeye na madai yake. Yeye alidai 1.5 billion and I did the same.
Ulikuwa umeenda na maji.
And I come on, come on.
1.5 ndivyo ungestop.
We're Baba Levo. 1 billion. I'm a diva.
Yes, ni mchezo.
I'm a diva.
Okay.
Diva.
Diamond, rudisha lile faili. Yuko anatamba hapa.
So yeah, so it was that I was so happy nika tweet, Diamond, I love you to the moon and back.
Yes.
And it was like everybody like, oh, you guys are dating.
Na ukaishia pia hiyo.
And unaona nilipost, I was so happy that day. And watu, oh, sijui mapenzi, sijui whatever, whatever. I was like, ah, wajui tu siwezi kuelezea details, lakini I was very happy because ilikuwa ni kama mzigo. Haijulishi nani alikuwa anashinda, but ilikuwa ni mzigo kwenda mahakamani, makesi makesi. That is actually not my thing, and a diva actually hataki kuwa na all those cases at mahakamani and all that. So it was just like that.
Yeah.
So he wanted really to surprise me.
Oh yeah.
And back then alikuwa yuko South Africa, nakumbuka.
Yeah.
So I was very, very happy. Nikakaa nikaa naumwa. And this day wakanipigia, umepona? I was like, yeah, njoo. Ehe, ulikuwa unataka nini? Yani sisi tunataka kufanya kazi na wewe, what do you really want?
Yeah.
Nikataja mavitu kibao, mshahara mara tatu na nilipokuwa nalipwa.
Yes.
Nikataka na gari, akasema really, hicho kitu kidogo sana.
Yes.
Fixed. Haja negotiate
Just like that?
Huwaga negotiate Diamond anamaliza mpango.
anything. You see, no, but I was like, are you even serious? Like, oh my God, I can't really believe that. Nimeshuka, nimemaliza kusign the contract, nashuka chini nakutana na ndinga. Ya ukweli, metallic my dear.
Yes.
Kitu kinawaka. Watajuaje?
Lakini Diva, before Diamond Platnumz kukupigia kwa ajili ya kukupa kazi, lakini nadhani ulianza wewe kwa ajili ya ulionekana umebadilika na ukawa unamsifia Diamond Platnumz.
Yeah, of course nilibadilika sana sana sana, na mpaka sasa hivi nitaendelea kumsifia. To start with, I want people to know that he is my new boss right now.
Yeah, kwa nini ulibadilika?
So subiri, today is the day. He's my new boss and people needs to put respect on his name. Ameni value, amenipa whatever I wanted kwenye career yangu yote. I've never been valued like that.
Okay.
So shout out kwa Diamond Platnumz. Kelele moja kwake.
Wewe.
Rudia, rudia, please. One more time, huh?
Oh baby, what's your name?
My name is.
What's your name?
Hey, hey, hey. Guess what? Guess what? This voice, you know how we do. It is $1 billion voice, yo. Dollar voice, yo. It's a girl Diva. I'm on Wasafi FM, baby. Diva the boss in the building, yo. What up? Watajuaje? Watajuaje?
Yeah.
Watajuaje?
So he wanted really to surprise me.
Oh yeah.
And back then alikuwa yuko South Africa, nakumbuka.
Yeah.
So I was very, very happy. Nikakaa nikaa naumwa. And this day wakanipigia, umepona? I was like, yeah, njoo. Ehe, ulikuwa unataka nini? Yani sisi tunataka kufanya kazi na wewe, what do you really want?
Yeah.
Nikataja mavitu kibao, mshahara mara tatu na nilipokuwa nalipwa.
Yes.
Nikataka na gari, akasema really, hicho kitu kidogo sana.
Yes.
Fixed.
Just like that?
Haja negotiate anything.
Ah, huwaga negotiate Diamond anamaliza mpango.
You see, no, but I was like, are you even serious? Like, oh my God, I can't really believe that. Nimeshuka, nimemaliza kusign the contract, nashuka chini nakutana na ndinga. Ya ukweli, metallic, my dear.
Yes.
Kitu kinawaka. Watajuaje?
Lakini Diva.
Lovey Dovey. Jumatatu hadi Ijumaa 4 kamili za usiku on Wasafi FM.
Why Wasafi na sio media nyingine?
Come on, this is a dream team, man.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Yeah, this is a dream team.
Dream team.
Who doesn't want to be at Wasafi? Sijawahi kuwa treated like this kwenye my entire career.
Wow.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ngoja, let me tell you guys the story. Come on, tonight is the night.
Yeah, ndio nilikuwa nataka nije huko.
Ndio? Yeah.
Nataka nije huko.
Yeah, kabisa.
Funguka, funguka.
Ile siku unajua mimi na yeye we've been having a lot of misunderstandings, a lot
Ah, ndio ndio.
Yes.
of fightings, tuko tunagombana sana sana. He used to be my best friend.
Yeah. Yes.
Before, zamani mlikuwa marafiki sana.
Before zamani, nilikuwa naenda hadi kwao since back then.
Yes.
Mama Dangote, mamangu alikuwa ananipikia, nipa juice nini.
Wewe.
Lakini ilikuwa ni urafiki.
Okay.
Hakukuwa na relationship or anything.
Yes.
And I've been very supportive.
Okay.
Mpaka kipindi kile anafanya Diamonds Are Forever, I was actually really pushing it.
Yes.
So tukaja tukakwaruzana sana to big time. Unajua mimi ukinizingua mwenyewe nakuzingua. Kwa hiyo tukanizinguana.
Nakumbuka maana sisi machawa tulikuwa tunapambana na wewe kwa kila engo msema vibaya.
Kipindi hicho kwani wewe ulikuwa chawa? Wewe chawa si umeanza juzi Pro Max.
Yeah. Mimi ni chawa, huu ni mwaka wa 11.
Wewe bwana.
Kwa hiyo utulie.
Baba Levo anaendana na matoleo bwana.
Nitawahadisieni.
Naye atahadithia.
Tumeanza tangu Lekadutigite kuwa chawa Diamond Platnumz.
Sasa ngoja niendelee with the story. So tukawa tumekwaruzana sana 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 to the point that yeye alienda kufile case
Tu.
Yeah,
mahakamani, yes.
Okay.
nakumbuka.
And I was like, ah, it's okay, I have lawyers as well. So nikamtuma lawyer wangu naye akaenda, tuna case like muda mrefu sana. So that day sasa ambao ndo naitwa hapa kwamba kuna contract and all that. And I was like, okay, tumalize kuongea kwa sababu natakiwa mahakamani leo. Nilikuwa sijai kwenda mahakamani and they said, you're supposed to be there kwa sababu hujai kwenda, hakimu anataka kuona and all that. So it was like a surprise kumbe. Asa tumemaliza kuongea, mimi naenda zangu wapi? Naenda zangu njiani sana naelekea mahakamani.
Mahakamani, yeah.
Ehe. Sijafika hata mbali, my lawyer called me. Anaitwa Alex Mushumbusi, and it was like, Diva, Diamond amefuta ile kesi. I was
Oh yeah.
Yeah.
like, oh my God, for real? Imagine me going at sijui mahakamani and all that, you know, those things, eh? And I was so happy to the point that nilikuwa ninalia machozi.
Lovey Dovey.
Jumatatu hadi Ijumaa
4 kamili za usiku.
on Wasafi FM.